Naibu Rais William Ruto amemsuta kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile alichotaja kuwa hatua ya kutaka kuvuna pasi na kupanda, akidai kwamba Raila Odinga alikuwa anajipendekeza kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kwa dhana kuwa amemsaidia kutekeleza wajibu wake kufuatia salamu za maridhiano. Katika kampeni zao kaunti ya Kirinyaga, kundi la Kenya Kwanza lilipigia debe azma yao ya kubuni serikali ijayo, huku naibu rais akishikilia kuwa ni yeye ndiye anayefaa kukamilisha ahadi walizotoa kwa Wakenya katika uchaguzi ama chaguzi za awali.
Kundi la Kenya Kwanza liliendeleza kampeni katika kaunti ya Kirinyaga na kuzuru maeneo bunge yote matatu, Ndia, Kirinyaga ya Kati na Gichugu, wakisaka uungwaji mkono katika azma yao ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta anayestaafu mwakani.
Si mimi na Uhuru Kenyatta tuliwa promise universal health coverage. Si ahadi ni deni? Iko dawa ingine ya deni? Si ni kulipa? Na hiyo deni lazima tulipe mwaka huu.
Naibu Rais katika hotuba yake akionekana kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta kufuatia shutuma zake kwake kuwa hakuwa anatekeleza wajibu wake na kuwa handsheki ilikuwa imemsaidia kutendea Wakenya kazi.
Nasikia watu wengine wanasema ati tangu mzee ya kitendawili ametutembelea kwa serikali yetu ati kuna kazi imefanyika. Mimi nataka niwaulize, ile kazi imefanyika ni ya barabara, ni ya reli, ni ya stima, ni ya hii kazi ingine ya TTI na masomo ya watoto wetu. Na hiyo ni kazi tulifanya kabla Bwana Kitendawili hajakuja. Ile kazi tungefanya baada ya 2017 ilikuwa ni kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana.
Sasa tumeambiwa rais wetu Uhuru Kenyatta atakuja kuongea na sisi, na tumemkaribisha na akuje, na tunamngojea. Tunataka akija kwanza aturudishie shukurani kwa kumchagua miaka 10, si iko namna hiyo? Alafu atuage kwa he, ndio akienda kupumzika tumpatie bara.
Kura zote za president tunapatia nani? Tunapatia nani? Tunapatia nani?
Nao wakiendeleza shutuma zao kwa kinara ODM Raila Odinga, wakidai alikuwa anasaka uongozi kupitia mlango wa nyuma, huku akitaka rais kutojihusisha na siasa za urithi.
Mnajua ndugu yetu Uhuru 2002 aliletwa kama mradi na mzee Moi. Si Wakenya walikataa, wakapigia mzee Kibaki. Aliporudi baadaye kama mwenyewe bila kuwa mradi wa mtu, alipigiwa kura.
Tumeungana kwa sababu tuko na ajenda ya kubadilisha Kenya mahali rais atawachilia.
Tusidanganyane. Azimio ni project. Azimio ni project. Sio project ya mwananchi. Hiyo ni project ya wachache kule katika serikali.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuzuru eneo la Mlima Kenya, wakati ambapo baadhi ya vyama vimeweza kupenyeza, kundi la Kenya Kwanza limeandaa misururu ya mikutano katika eneo hilo kama njia moja ya kuhakikisha kuwa Agosti tarehe 9 wanazoa kura za kutosha. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Kirinyaga.